Sahiwal unaolenga kuzalisha maziwa na nyama umepata nguvu tangu kuanzishwa kwake miaka 5 iliyopita. Mradi huo unaofadhiliwa na Wakfu wa Utafiti wa Kitaifa NRF umekita mizizi maeneo ya Lolgorian, Transmara Kusini, Kaunti ya Narok. Washikadau katika sekta ya kilimo wakilenga kuendeleza mradi huo maeneo mengine nchini.
Tutafutie sisi maji ya ng'ombe.
Ufugaji wa ng'ombe katika kaunti ya Narok sasa umeboreshwa kupitia mradi wa NRF, huku mkulima mmoja kwa jina Ole Sampei Maita akisema kuwa ng'ombe wenye afya na wanaozalisha maziwa mengi wameongezeka. Akizungumza katika hafla ya kukabidhi mradi huo unaotekelezwa na shirika la utafiti na kilimo la mifugo la Kenya, Maita anaeleza kuwa jamii yake imekuwa ikikumbatia juhudi za kisasa za kilimo. Aidha, mwenyekiti wa NRF Profesa Ratemo Michieka ameonyesha wasiwasi wake kuhusu upatikanaji wa maji sawia na vyombo vya kuhifadhi maziwa na kuwalazimisha kuuza maziwa kwa bei ya chini.
Unfortunately, the cows produce a lot of milk, but there are two major problems we have seen as National Research Fund, two major ones. Lack of adequate water, which is an impediment to the persons living here and the livestock therefore. Number two, lack of a cooler. Coolers in this country here have gone some other places, but this place is urgently in need of coolers for the milk that is produced.
Kulingana na afisa mtendaji mkuu wa NRF Profesa Dickson Andara, mradi huo umetekelezwa katika jamii za Maa huku Narok, Kajiado na ukanda wa kaskazini mashariki.
We came to hand over to the community a research project by KALRO, more specifically our researcher here, Dr. Mbuku, the Sahiwal breed of cattle, which are high yielding in terms of meat and milk. The projects we've had, the Sahiwal breed of cattle. We are using this as a pilot, and through KALRO, we are going to extend to the northern eastern corridor where I think we need such breeds which are resilient.